Uhali gani? Karibu leo katika kipindi cha Sport Profile News, sehemu ambapo tunajaribu kucheki zile wasifu za wachezaji mbalimbali kutoka ligi mbalimbali, hususa pia tukizingatia kwa upande wa Tanzania hapa. Na leo nimekusogezea hapa mchezaji hapa kutoka katika klabu ya Young Africans. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua, hayo ndio majina yake matatu. Basi tuanze na kipindi chetu. Session ya kwanza ni player data, nafasi ambayo tunapata kutazama zile taarifa binafsi. Alizaliwa tarehe 30 Aprili 1997 hadi hivi sasa tunavyoongea na miaka 26 kwa mujibu wa taarifa za 2023. Ana urefu wa mita 1.8 na ni raia wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Position anayocheza ni central midfielder, pia anatumia mguu wa kulia. Hadi hivi sasa anacheza katika klabu ya Young Africans ambapo alijiunga Julai tarehe 19, 2023. Tuje katika kipindi cha pili, session ya pili, ambapo hapa tunajaribu kutazama transfer history, maeneo ambapo yeye alikanyaga, kwa sababu hii ni sport profile. Taarifa zinaeleza hapo kabla alikuwa hana klabu, afu baadaye 2016 alijiunga na Sparta Prague, alafu 2017 akajiunga na Sport Club of Gajona kwa uhamisho huru. Alafu 2019 akajiunga na Daugavpils, hii akajiunga pia. Alafu alikaa bila kuwa na timu yoyote kwa msimu wa mwaka 2019 2020 alikaa bila timu yoyote, lakini mwaka 2020 akajiunga na African Sports. Baada ya hapo alifanya vizuri na kukiwasha na kutimkia ASEC Mimosas, ambapo hapo pia alifanya vizuri hatari. Akachukuliwa na klabu ya Yanga ile Julai 19 mwaka 2023 na kujiunga ile klabu ya Young Africans. Hizo ndio taarifa zake. Maeneo makubwa anayocheza ni central midfielder, lakini pia anaweza defensive midfielder. Upande wa beki pia anaweza, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza pia. Kwa hivyo mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri. Pia Young Africans inatambua mchango wake mkubwa kutokana na kazi anayoifanya. Kwa ukijaribu kucheki katika mechi mbalimbali, Pacome Zouzoua amekuwa akijitahidi na kufanya vizuri. Endapo kama atapata nafasi kwa ligi yetu ya NBC Premier League, kwa mujibu tunavyozidi kumuona, basi na yeye atawika, atakuwa kama Clatous Chota Chama kutokana na kazi zake anazozifanya, kwa sababu ana spidi, ana nguvu, ana control mpira, pia ana uwezo wa kufunga. Hayo ndio mambo ambayo yapo ndani yake. Kwa hivyo unaweza kujaribu kucheck. Hii ni Sport Profile News, inaitwa Gibson Report. Tukutane muda na saa mwingine.